Nani?
Bye boy.
Ingia. Mbona unanishangaa?
Kaka suti kama mbunge.
Kawaida yangu bwana. Kaa. So hii kesi ni ya nani na nani?
Leo ni Vanny Boy yupo na mtoto Atandale.
Sawa sawa. Na huyu mtoto wa Tandale ndio bado hajafika. Lakini acha nikusikilize wewe kwanza. So hii kesi ni ya wewe kutaka kuondoka WCB. Je, ni kweli kwamba una mpango wa kuondoka WCB?
Bado mi bado
Bado hauna mpango? Hebu naomba useme ukweli kwa sababu hii kesi nahitaji tuimalize. Hebu sema ukweli.
naogopa akijua Mondi si hatari.
Unaogopa nini? Hapana, haiwezi kuwa hatari. Inategemeana na wewe unataka kuondoka kwa staili gani. Hebu niambie ukweli wote.
Sijapanga kudanganya, tasema ukweli mama.
Sawa sawa. Sema ukweli, mpango wako ni nini?
Nitoke Wasafi niende kwa Kiba.
Kwa Kiba huyu wa
Yeah.
Oh my God.
Hebu acha utani bwana. Hiyo najua unatania. Lakini kwa nini umeamua kufanya uamuzi wa kutaka kuondoka Wasafi? Au umepata tenda ya lebo nyingine?
Sina tenda,
Okay, na unafikiri Wasafi wao kama wao watafikiria kwamba kisa cha wewe kuondoka WCB ni kipi?
kisa mambo yangu yametiki.
Yeah, lazima wafikirie hivyo. Kwa sababu kwanza tayari umeshaonekana kwenye mashow makubwa kama hivyo na akina Maluma, kwa hiyo lazima wajue kwamba huyu kijana sasa hivi yes.
Pochi nene
Lakini mpaka hapo ulipofikia unatakiwa kujivunia sana kupita kwenye mikono ya Wasafi.
na kila sababu ya kujivunia ye.
Kabisa. So ukitoka Wasafi ni tofauti na Maluma, ni wasanii gani wengine wakubwa ambao utafanya nao collab?
Nicki Minaj, Karrueche na Rihanna.
Sawa sawa. Na hiyo ya Nicki Minaj hata mimi naisubiri kwa hamu. Mwingine?
50 Cent.
Hadi 50 Cent. Lakini hizi collab hizi Rayvanny nafikiri ungefanya siri.
Siri ya nini?
Ili ukishatoka WCB ndo wa surprise watu. Lakini vipi mameneja wa WCB walivyosikia kwamba unataka kuondoka, wao walisemaje?
If you're going to leave, then do it today.
Okay. Sasa ukitoka maana yake nani atakuwa anakusimamia? Yaani utafanya kazi na meneja gani?
Doni Fumbwe.
Sawa sawa. Na uongozi wa WCB wao wamekupa masharti gani kama unataka kuondoka?
Wanataka mani ukilipa
Okay, ukilipa tu unaondoka. Sasa mimi nataka kukushauri kitu kimoja. Kama unaondoka, usiondoke kizembe. Hakikisha unatoka kwa kishindo ili iwe ni habari ambayo inazungumzika kila kona.
kwenye redio zote mpaka luninga.
Yeah, sasa sijui utatoka kwa kiki gani.
Nizushe pesa wamenipiga.
Uzushi akina nani wamekupiga pesa?
Mkubwa Fella Tale Salam Leaders.
Ah, mameneja. Tena hiyo nafikiri ndio itakuwa imekaa kitaalamu zaidi. Japo si unajua madhara sasa ya wewe ukitoka WCB nini kitatokea hasa huko mitandaoni.
Maneno ya mipasho
Yes, na yani ujiandae kabisa kwa hilo. Japo simaanishi sasa kwamba na wewe ukitoka eti ndo uanze tena chuki. Hapana, yani upendo unatakiwa kuwa ule ule
kwenye maisha ya muziki, ukiwa na upendo utaishi.
kabisa. Usije ukatoka ukatengeneza utimu.
Timu wazijenge urafiki,
Yes. Si unaona kilichotokea kwa Harmonize? Alivyotoka alileta utimu. Sasa unajua mipango ya Diamond sasa hivi ni nini?
akimwage kiamo chali.
Hivyo. Kwa hiyo epuka utimu. Karibu. Oh, Diamond.
Njoo nikupe burungutu,
We tulia sasa. Mtu hata hajakaa unataka kumpa hizo hela. Zinakuwasha. Diamond unakuja kwa kuchelewa wakati hii kesi inakuhusu. Anyway, tulichokuwa tuna discuss hapa ni hii kesi ya Rayvanny kutaka kutoka WCB yeye pamoja na timu yake.
Watoke toke,
Sio kwa jazba sasa, kwa sababu yeye hajaja kwa shari. Kwa hiyo nahitaji hili swala liishe, mlimalize ili umuage kwa amani.
kwaheri tutaonana.
No Diamond, kuna process za kufuata, sio tu swala la kwaheri. Wewe kama mzazi wa Rayvanny umelichukuliaje hili swala la mtoto wako kutaka kuondoka?
Katoto kana papara.
Kwa nini? Kwa sababu yeye amehitaji tu akajitegemee kwa nia nzuri kabisa kama alivyofanya Harmonize. Sio swala tena la vita wala ugomvi
Tusije kuona kwa kugombania viti.
kabisa. Kwa hiyo mimi naona uwaruhusu tu kiroho safi.
Swalitaka kiti ni mapadi kitanda wakalale.
Anyway, lakini hapa niliona huyu Rayvanny uongozi wa WCB umehitaji alipe shilingi bilioni 2, si ndio?
2 kwa 2 4 4.
4 bilioni.
Nakufa.
Du. Hey. Kaka, hiyo bilioni 4 ipo.
Mfukoni hali mbaya, bado nawaza hivi nitakupa nini?
Sasa itakuwaje? Kaka, basi mimi namuombea kwenye hiyo 4 alipe 2, alafu hiyo 2 msamehe.
Same mara 70 huo mzungu sajaliwa.
Sasa kaka, unaonaje sasa hata ukamweka bondi Paula, alafu ukishapata hiyo bilioni 2 nyingine uilipe, alafu ndo ukamchukua. Nimekosea?
Ukikosa heshima ujue na kuzingua.